Wapendwa mapadre, watawa wa kike na kiume na waheshimiwa walei, nipende tena kwa mara nyingine kuwakaribisha katika ukumbi wetu huu wa AMECEA kwa lengo la kujadili mambo msingi yanayohusu maisha yetu kama kanisa. Kama tulivyokwisha kutangaziwa na kama tulivyosikia kwenye utangulizi pale kanisani ambao aliutoa Mhashamu Askofu Simon Masondole, tutajadiliana mambo mbalimbali ikihusiana na ile hati iliyotolewa na Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano inayohusu masuala ya liturujia, Sacrosanctum Concilium, ambayo ilitangazwa na Baba Mtakatifu Paulo wa Sita mnamo Disemba 4 mwaka 1963. Hivyo ni miaka 60 toka hati hii ilipotolewa. Hati hii ilipotolewa na ikaanza kutumika ndani ya kanisa, kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza, na kama Mhashamu Baba Askofu alivyozungumza pale kanisani, yawezekana kuna magugu ambayo yalijiingiza katika liturujia zetu na sisi wenyewe hapa ni mashahidi. Kwa hiyo ni wakati wa kanisa la Tanzania ambayo ni moja ya makanisa yenye nguvu duniani. Ninasema duniani kwa sababu tunaelewa huko Ulaya na Amerika makanisa sasa hivi yameanza kusinyaa, lakini kanisa la Afrika na kanisa la Asia ni kanisa ambalo linakuwa kwa namna ya pekee. Hivyo tusipokutanika kwa pamoja na kufanya tathmini, kufanya aggiornamento, kufanya tathmini na kufanya mageuzi, sio mageuzi isipokuwa yani kuhuisha tena ile roho msingi iliyokuwepo toka awali, tunaweza tukajikuta mambo mengine tunayafanya tofauti kabisa. Mtakubaliana na mimi kabisa kwamba kuna mambo mengine ambayo tumeyachomekeza kwenye liturujia zetu ambayo ukitazama chanzo chake unaweza kukuta kwamba yawezekana inatoka katika makanisa hayo mengine. Hivyo uwepo wetu sisi hapa kwa siku hizi tatu utakuwa kwanza kutazama ni nini mababa wa mtaguso walitamka, ni mambo gani msingi ambayo walituelekeza, na sisi kutazama katika miaka hii 60 ni kwa namna gani tumeishi yale ambayo mababa wa mtaguso waliyaweka mbele yetu, na kama kuna mambo mengine ambayo tumechomekezea, sasa ni wakati wa kutazama, je, yana msingi wowote ndani mwake? Kwa sababu kuna mengine huwa tunatoa kisingizio kwamba ni utamadunisho, vingine sio utamadunisho, isipokuwa ni ibada za kipagani, yawezekana tumeziingiza kwenye liturujia zetu. Nitawapa mfano. Kuna siku moja nilishiriki kwenye ibada misa takatifu, na mimi sikuwa mwadhimishaji mkuu, alikuwepo mwingine, na pale mwisho kabla ya baraka, yule padri akawatangazia waamini kwamba kama kuna mtu yeyote siku ya leo ameleta maombi maalum, ameandika, tunaomba mlete. Alikuwa ameandaa chungu pale mbele ya altare pale, amekiweka pale chungu na makaa ya moto. Basi akasema kila mtu alete maombi yake na kuweka pale kwenye kile chungu ambacho kina makaa ya moto. Basi watu wakatimka huko, wakatoka huko, na pale pembeni ameweka kikapu cha sadaka. Kwa hiyo unapokuja unaweka sala yako kwenye kile chungu chenye moto, baadaye unaweka na sadaka yako pale. Watu walipomaliza kuweka hayo maombi yao na ule moto ukaanza kutimka, akachukua ubani naye akaanza kuzunguka pale, anafukizia ubani ule moto ule unaotimka pale mbele, na kuwaambia waimbaji, sasa imbeni na ule wimbo, sala yako e Bwana. Kwa hiyo yani unakuta kuna ibada za namna hiyo ambazo zipo, na ninyi ni mashahidi kwamba kuna vitu vya ajabu ajabu vya kipagani, mimi naita ni vitu vya kipagani ambavyo vimeingia katika maadhimisho yetu. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmefika hapa, ni wakati wa kukaa kwa pamoja kuona mababa wa mtaguso walisema nini na yale mambo ya msingi, je, tumeyaishi katika miaka hii 60? Na kama kuna magugu ambayo yameingia, basi ni wajibu wetu kama kanisa la Tanzania kuhakikisha kwamba yale magugu tunayanyofoa. Kwa hiyo kuna hiyo hati ya Sacrosanctum Concilium ambayo tutaijadiliana. Tumeleta magwiji watazungumza hapa, Wapo mababa askofu nao watatujuza mambo mbalimbali, lakini kuna magwiji wengine ambao wako hapa ndani ambao watatujuza. Tutapata muda wa majadiliano, kila mmoja atapata fursa ya kuchangia, kuuliza maswali, ili hatimaye tunapotoka hapa sasa sote kwa pamoja kama Kanisa Katoliki la Tanzania tunapokwenda huko, basi tuwe tunafanya mambo na watu waweze kusema kwamba hawa ni Wakatoliki, na wasianze kushangaa kwamba ibada zetu zinafanana na watu wengine ambao si Wakatoliki. Lakini vile vile katika siku hizi tatu tutazungumzia pia ile hati ya Pacem in Terris ambayo ilitolewa na Baba Mtakatifu Yohane wa 23, ambayo inahusu haki msingi za wanadamu, haki za watu kujitawala, haki za watu kutumia rasilimali walizonazo kwa ajili ya maendeleo. Tutambue kwamba hati hii ilipotolewa mwaka ule 63 ilikuwa na lengo vile vile la kufanya dunia hii iwe mahali pazuri pa kuishi, watu waishi kwa amani na kwa upendo. Dunia ilikuwa imetoka katika vita vya pili vya dunia na bado kulikuwa kuna vita baridi ambavyo vilikuwa vinaendelea kati ya mataifa yale makubwa, Urusi pamoja na Amerika. Na vile vile ukomunisti ulikuwa bado umeshika kasi baadhi ya maeneo. Kwa hiyo Baba Mtakatifu alitoa hati hiyo ili kuwakumbusha watu wajibu wa kuishi kwa amani, upendo na mshikamano, na kuzitumia rasilimali zilizoko ulimwenguni kwa manufaa ya wengi, kwa maendeleo ya walio wengi. Na yenyewe hiyo basi tutaiangalia hati hiyo na kuona ni kwa namna gani hati hiyo tumeishi sisi leo na kwa namna gani dunia sasa hivi mahali hapa tulipo, je, tumeyazingatia yale mambo msingi ambayo kanisa au mababa watakatifu walitutaka tuyaishi. Na vile vile tutazungumzia hati ya Laudato Si ambayo inahusiana na utunzaji wa mazingira ambayo ni nyumba yetu sote. Tutambue pia kwamba hii ndio ilikuwa mada kuu katika mkutano mkuu wa AMECEA ambao ulifanyika mwaka jana, na kuna maazimio ambayo yaliwekwa ya utekelezaji wa hati hii ya Baba Mtakatifu Francis. Yote haya tutayafanyia tathmini katika mkutano wetu huu, ni namna gani tumeishi hizi hati msingi za kanisa katika maisha yetu. Hivyo niwaalike kwa namna ya pekee tuwe wasikivu na kila mmoja wetu ajisikie huru wa kutoa mchango wa mawazo, ili hatimaye kama nilivyosema, tutakapotoka hapa basi turudi majimboni kwetu kwa ajili ya utekelezaji wa yale ambayo tutakuwa tumejadiliana na kusimamia mambo msingi ambayo kanisa mama linataka kuyatenda. Baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa niseme karibuni sana na mjisikie nyumbani, na Mungu awabariki nyote.